Habari zenyu. Kwa majina anaitwa Lewis Motweri, mmoja wa washirika hapa kanisani GracePoint Church Kikuyu. Nitaenda kusoma maandiko Yohana Mtakatifu mlango wa 11 kuanzia mstari wa 45 hadi 57. Na nitasoma. Basi wengi katika Wayahudi waliokuja kwa Mariamu na kuyaona yale aliyoyafanya wakamwamini. Lakini wengine wakaenda zao kwa Mafarisayo wakawaambia aliyoyafanya Yesu. Basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakakusanya baraza, wakasema, tunafanya nini? Maana mtu huyu afanya ishara nyingi. Tukimwacha hivi, watu wote watamwamini na Warumi watakuja, watatuondolea mahali petu na taifa letu. Mtu mmoja miongoni mwao, Kayafa, aliyekuwa kuhani mkuu mwaka ule, akawaambia, ninyi hamjui neno lolote, wala hamfikirii ya kwamba yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu, wala lisiangamie taifa zima. Na neno hilo yeye hakulisema kwa nafsi yake, bali kwa kuwa alikuwa kuhani mkuu mwaka ule, alitabiri ya kwamba Yesu atakufa kwa ajili ya taifa hilo. Wala si kwa ajili ya taifa hilo tu, lakini pamoja na hayo awakusanye watoto wa Mungu waliotawanyika, ili wawe wamoja. Basi tangu siku ile walifanya shauri la kumuua. Kwa hiyo Yesu hakutembea tena kwa wazi katikati ya Wayahudi, bali alitoka huko akaenda mahali karibu na jangwa, mpaka mji uitwao Efraimu, akakaa huko pamoja na wanafunzi wake. Na Pasaka ya Wayahudi ilikuwa karibu, na wengi wakakwea toka mashambani kwenda Yerusalemu kabla ya Pasaka ili wajitakase. Basi wao wakamtafuta Yesu, wakasemezana hali wamesimama hekaluni, mwaonaje? Haji kabisa sikukuu hii? Na wakuu wa makuhani na Mafarisayo walikuwa wametoa amri ya kwamba mtu akimjua alipo alete habari ili wapate kumkamata. Na hilo ndilo neno la Mungu.
Asante sana ndugu Lewis kwa kutusomea neno la Mungu kwa ufasaha kabisa. Natumai sote tu wazima na Mungu ametulinda vyema. Jumapili iliyopita tuliweza kuona jinsi Yesu alitenda muujiza mkuu wa kumfufua Lazaro kutoka wafu. Hapo awali katika Injili hii ya Yohana tumeweza kuona Yesu akifanya miujiza tofauti tofauti kama vile kubadilisha maji kuwa divai, kumfufua Lazaro ambayo tuliona Jumapili iliyopita, kumponya kipofu Bartimayo na ishara zingine tofauti ambazo Yesu alizitenda. Na katika ishara hizi zote tunaona ya kwamba watu wengi wanazidi kuja kwake na kumwamini. Hivi leo tunapozingatia hadithi hii, taona ya kwamba Yohana anainukuu hadithi hii kama ishara ya mwisho kabisa yake Yesu kuelekea kifo chake pale Golgotha. Hivi leo tutaona Yesu mwenyewe akikabiliana ana kwa ana na kifo ama njama ya kumuua yeye ambaye yuko na uwezo juu ya kifo. Ningependa kusii ukaweze kufungua Biblia yako, tuandamane hadi tamati, tuweze kuona mambo ambayo Yohana Mtakatifu anataka tuyazingatie katika hadithi hii. Tuombe.
Mwenyezi Mungu, tunakushukuru asubuhi ya leo. Tusaidie sisi wenye imani hafifu kukuamini siku zote. Asante kwa ajili ya neno lako tunapo lisoma asubuhi ya leo, tusaidie zote kulizingatia. Kwa Yesu tumeomba na kuamini. Amina. Naam, mara kwa mara unapotembea barabarani ama hata unaposikiza ama kutazama vyombo vya habari, waweza kuwa umeona matangazo yamewekwa katika mabango ama ukipenda billboards ama aina yoyote ile ya kwamba tunamtafuta mtu huyu. Na mara nyingi aweza kuwa kumewekwa kiwango kikubwa sana cha pesa ambazo yeyote ambaye aweza kuthibitisha yule anayetafutwa aliko atapata zile pesa. Hapa Kenya sisi kwa muda mrefu sasa tumekumbwa na mashambulizi ya magaidi ama ukipenda watu wa kujitoa muhanga, kwa Kiingereza tunasema terrorists. Kwa muda mrefu serikali kupitia vitengo mbalimbali vya usalama wanajaribu juu na chini ili kuweza kutibua na kujua ni watu wagani hawa wanaendeleza maovu haya. Ukipenda, serikali inafanya iwezavyo ili kuhakikisha ya kwamba usalama wa kila mtu umewekwa. Yeyote anayeona matangazo haya ama kuyasikia, huenda akaona kiwango cha pesa na hii ikawa motisha kwake ili kufanya juu chini kumpata anayetafutwa. Hadithi tuliyosomewa asubuhi ya leo, Wayahudi wanamfananisha huyu Yesu na gaidi ambaye watafanya juu chini ili wapate kumuua. Mada kuu ya mafundisho yetu asubuhi ya leo ni kwamba Yesu ndiye mwanakondoo wa Mungu aliyetolewa kwetu, yatupasa sote tumwamini. Yesu ndiye mwanakondoo wa Mungu aliyetolewa kwetu, yatupasa sote tumwamini. Ili kutusaidia kuweza kufuata mafundisho haya asubuhi ya leo, nitaigawa hadithi hii katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza, wale wanaomwamini Yesu, ikiwa ni mstari wa 45, na sehemu ya pili, wale wasiomwamini Yesu licha ya kuona ishara kuu, 46 hadi 57. Fundisho la kwanza, wale wanaomwamini Yesu. Ishara za hapo awali alizozitenda Yesu tumeshuhudia kama vile tumekuwa tukiendelea katika InjiliYaYohana, watu wengi mno wakimwamini, na inaonekana kila moja ya hizi ishara watu zaidi wanazidi kumwamini. Kwa njia nyingine, ishara hizi zinazidi kuwavutia wengi kwa Yesu. Kufuatana na muujiza huu wa kumfufua Lazaro, ishara hii inazidi kuwavutia wengi kuja kwake. Tazama nami mstari wa 45, antasoma. Basi wengi katika Wayahudi walikuja kwa Mariamu na kuyaona yale aliyoyafanya, wakamwamini. Hapo awali tuliwaona baadhi yao wakiwa na tashwishi kuhusu uwezo wake Yesu kufanya miujiza. Tazama nami sura hii ya 11 mstari wa 37. Bali wengine wao wakasema, je, huyu aliyemfumbua macho yule kipofu hakuweza kumfanya na huyu asife? Basi tashwishi yao ni kwamba huyu aliyemfumbua macho kipofu, mbona hakumzuia Lazaro Kufa. Kuna uwezekano ya kwamba baadhi ya wale sasa waliomwamini Yesu kupitia muujiza huu wa kumfufua Lazaro, ambaye alisimama mbele yao akiwa amefungwa sanda za kaburini, ni miongoni sasa wa wale waliokuwa na hofu hapo awali, kama tunavyosoma katika mstari wa 37. Ni ishara ya kwamba watu wengi zaidi wanazidi kumwamini Yesu kupitia miujiza ambayo amekuwa akifanya, ya mwisho ikiwa ni hii ya kumfufua Lazaro. Katika fundisho letu la pili, wale wasiomwamini Yesu licha ya kuona ishara kuu. Ningependa uweze kuona ya kwamba hapa kuna mistari karibu 11 ambayo inasisitiza ya kwamba ambayo inasisitiza kutoamini kwa mwanadamu. Mstari mmoja tu wa 45 ambao unaangazia kuamini kwa wanadamu. Mistari 11 hii ijawekwa hapo tu ili kuweza kuongeza idadi ya mistari katika Biblia, lakini hii imewekwa hapa ili mimi na wewe tuweze kujifunza ya kuwa moyo wa mwanadamu kila siku hali yetu ni kusonga mbali zaidi na mbali na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Tupitie mistari hii tuweze kuona mambo haya. Tunaona ya kwamba baada ya kuona mambo ambayo Yesu amefanya, ikiwa ni kumfufua Lazaro, wale ambao hawakuwa wameamini wakatoka wakaenda kwa Mafarisayo wakawaambia kile ambacho Yesu amekifanya. Na Mafarisayo kwa hofu kuu wanaulizana katika baraza lao, je, tunafanya nini ama tufanyeje? Maana mtu huyu anaendelea kupata umaarufu sana, na yaelekea umaarufu huu utawafanya Warumi waje kuharibu nchi yetu na taifa letu litapotea. Kayafa ambaye alikuwa kuhani mkuu wakati huo, asijue ya kwamba kwa mazungumzo yeye anatimiza unabii, anasema, tazameni, nyinyi hamjui chochote, hamuoni ya kwamba ni vema mtu mmoja kufa kwa ajili ya watu wote kuliko taifa lote liangamie mikononi mwa Warumi ambao watakuja kuliangamiza taifa letu. Yeye anasema haya labda akidhani kuwa, waweza sema kwa kimombo, hii ni job description yake. Amekalia kiti wakati huo, kwa hivyo ana uwezo wa kusema chochote. La hasha, anayeyasema yalitabiriwa miaka mingi iliyopita ya kwamba Yesu atakuja duniani afe kwa ajili ya dhambi za watu wote. Hatimaye tunaona watu wengi wamekuja Yerusalemu kwa sherehe za kila mwaka za Pasaka, na katika kundi wanaulizana pale hekaluni, je, Yesu haji Pasaka mwaka huu? Maana kwao walikuwa wamezoea ya kwamba Yesu alikuwa anakuja Pasaka kama ilivyokuwa miaka iliyopita, lakini wakati huu Yesu yuko na wanafunzi wake kule katika kijiji cha Efraimu akingojea wakati wa Mungu utimie ambao yeye angeelekea kifo pale msalabani. Hao Wayahudi wengi waliokuja pale Yerusalemu wanamsubiri Yesu, lakini wakuu wao na Mafarisayo wametoa habari ya kwamba Yesu, yeyote ambaye atamwona Yesu aweze kutoa habari, aliko yeye Yesu ili waweze kumkamata. Kama kuna muujiza ambao ungewashawishi Wayahudi ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu aliyekuja kuishi nao, basi huu ndio ule muujiza wa kumfufua Lazaro. Awali tunamuona akitenda ishara tofauti tofauti huyu Yesu, lakini bado hawa hawasadiki ama hawamwamini. Mara kadhaa tunaona wakiitisha ishara zaidi kwa ajili ya nyoyo zao ambazo hazisadiki, ili hali wakiendelea kuitisha hizi ishara zaidi, wanaona ya kwamba tukipata ishara nyingine zaidi ya ile ambayo alitenda Yesu, labda tutashawishika ya kwamba huyu ni mwana wa Mungu. Lakini tunaona ya kwamba jinsi ambavyo Yesu anaendelea kutenda ishara, ndivyo wanaendelea kusonga mbali na mbali zaidi na huyu Mwokozi wa maisha yao. Kuitisha kwao kwa ishara zaidi kunaendelea kutuonyesha ya kwamba haikuwa ni katika wingi wa ishara ambao ungefanya wao kumwamini Yesu, lakini ilikuwa ni kwa ajili ya shida iliyokuwa kuu moyoni mwao, nayo ni shida ya dhambi ya kutoamini. Waweza tazama nami katika sura ya pili ya kitabu hiki cha Yohana, nao ni mstari wa 18. Nitasoma. Viongozi wa Wayahudi wakamuuliza, unaweza kutuonyesha ishara gani kuthibitisha una mamlaka ya kufanya mambo haya? Katika sura hii ya pili, kile kinachoelekea hawa kuuliza ishara zaidi ambayo Yesu angeonyesha, tumeona kwamba Yesu amekuja miongoni mwao, amewapata wakiendelesha biashara katika hekalu la Mungu, na Yesu anatoa hukumu na kuwaadhibu kule hekaluni. Katika kuongea kwake, Yesu anawaambia, mimi nina uwezo wa kulibomoa hekalu hili na kwa siku tatu nitalijenga tena. Wao wasielewe anachosema Yesu, walidhani Yesu anaashiria kuangusha hekalu ambalo walikuwa ndani, lakini Yesu anaongea juu ya kifo chake, ya kwamba yeye katika siku tatu atakaa kule kaburini na atafufuka. Kwingineko katika sura ya 6 ya kitabu hiki cha Yohana, tukisoma mstari wa 30, labda nisome kuanzia mstari wa 28. Wakamuuliza, tufanye nini ili tuonekane kuwa tunatenda kazi ya Mungu? 29, Yesu akawajibu, kazi anayotaka Mungu muifanye ni hii, mumwamini yeye aliyenituma. Kazi anayetaka Mungu ni hii, mwamini yeye aliyenituma. Wakamwambia, unafanya ishara gani ya muujiza tuone ili tukuamini? Utafanya jambo gani? Katika maswali yao tunaona ya kwamba wanazidi kutia kuwa na tashwishi kuhusu uwezo wa Yesu kufanya miujiza, ama ukipenda kwa njia nyingine, hawajaamini ya kwamba huyu Yesu ni mwana wa Mungu ambaye amekuja kuishi nao ili wapate ule uzima wa milele. Katika hadithi ambayo tumesomewa asubuhi ya leo, hapa tunaona kuwa sio kila mtu alimwamini licha ya kushuhudia muujiza wa ufufuo wa Lazaro. Lazaro, Yesu anamuita kutoka kaburini, anakuja anasimama mbele yao akiwa amefungwa sanda za pale kaburini, lakini bado wengi miongoni mwao hawaamini ya kwamba Yesu amemfufua Lazaro.
Tunaona baadhi yao wakienda kutoa habari hii kwa makuhani ya kwamba Yesu anaendelea kutenda ishara na watu wengi wanazidi kumfuata na kumwamini. Yesu mwenyewe akisimulia hadithi katika Luka 16. Hadithi hii ni kuhusu huyu Lazaro bado. Mstari wa 31 anasema ya kwamba huyu ni Ibrahimu anaongea sasa, Yesu akihadithia hadithi hii. Ibrahimu anasema, wasipowasikiza na kutii sheria za Musa na maandiko ya manabii hawatashawishika kutubu hata kama mtu akifufuka kutoka kuzimu. Ukweli unadhihirika hapa katika InjiliyaYohana sura ya 11 ya kwamba hawa hata baada ya huyu Lazaro kusimama mbele yao aliyekufa amefufuliwa na Yesu, bado hawasadiki ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu aliyekuja kufa kwa ajili yao. Maandiko yanatimia ya kwamba hata aliyekufa akitoka kuzimu bado hawataamini. Tunaona hapa ya kwamba kutoamini kwao Mafarisayo sio kwa sababu hawakuwa na ushahidi, bali waliogopa uvamizi kutoka kwa Warumi, na uvamizi wa Warumi ulimaanisha ya kwamba hao watapoteza umaarufu wao na Wayahudi hawatawaamini hao Mafarisayo na wakuu wa sheria. Jumapili iliyopita tuliweza kuona kile kitakachowapata wasioamini, tukikumbushwa vyema katika swali letu la katekizimu. Na swali lilikuwa, je, lipi litawapata baada ya kifo wale hawataunganika na Kristu kwa imani? Tuliweza kuona ya kwamba katika siku ile ya kiyama watapokea hukumu ya kutisha, lakini ya haki dhidi yao. Wataondolewa kutoka uweponi mwema wake Mungu na kutupwa jehanamu ili kuadhibiwa kwa haki na kuungulika kukuu milele. Kayafa akiwa kuhani mkuu kwa wakati ule ameorodheshwa nao wasioamini. Anatabiri ya kuwa ni vema mtu mmoja afe kwa ajili ya watu wote kuliko watu wote wafe kutokana na uvamizi wa Warumi. Yeye Kayafa asijue ya kwamba anatimiliza unabii ulionenwa hapo zamani. Anayasema haya kwa kuwa alikuwa ni kuhani kwa wakati ule. Kufuatia haya ambayo Kayafa anasema, tunajifunza nini? Ya kwamba Mungu aweza tumia yeyote kutoa habari yake ya haki kwa watu wote, na hayo tunaweza kuyazingatia katika mstari wa 49 hadi 52 katika mazungumzo ambayo Kayafa anayatoa. Kwa hivyo wapendwa, mimi na wewe tunajifunza nini kutokana na habari hii? Ni mambo yapi ambayo tunafaa kuyazingatia? Jambo la kwanza ni Yesu pekee ambaye ni suluhisho ya janga kuu tulilo nalo, nalo ni dhambi. Mimi nawe tunafaa kusadiki na kutia imani yetu ndani yake kila siku. Swali letu asubuhi ya leo katika katekizimu linatukumbusha ya kuwa ni kwa kumwamini tu na kutubu dhambi zetu ndipo tunaweza kuwa na uhusiano wa milele na Bwana wetu Yesu Kristo. Yaweza mimi na wewe tumeorodheshwa katika kikundi kimoja kati ya hivi viwili ambavyo tumeweza kuviona, wanaoamini na wasioamini. Lakini yafaa tukumbuke ya kwamba kama hatuna uhusiano wa kumwamini Yesu, basi tunayafanya yote hayatatusaidia. Inatupasa sote tuweze kumwelekea na kumwamini Yesu siku zetu zote hapa duniani. Na la pili ambalo ningependa sote tuzingatie, ukweli ni kwamba hata ninavyoongea sasa, wewe nami tumeshafanya uamuzi ama tunafanya uamuzi kumuhusu huyu Yesu. Wengine wetu uamuzi wetu ni kumfuata Yesu kila siku ya maisha yetu. Labda kwa wengine wetu uamuzi wetu ni kuendelea kusonga mbali na mbali zaidi na huyu Yesu. Kumbuka ya kwamba tutapata hukumu ya kutisha tukiendelea kusonga mbali zaidi na huyu Yesu. Na hukumu hii itakuwa inatufaa sisi wale ambao tumeamua kusonga mbali zaidi naye. Ningependa kukuhimiza ya kuwa wewe ambaye umeamua kusonga mbali zaidi na Yesu, ufanye uamuzi wa kumfuata Yesu, ndiposa siku ile ya mwisho atakaporejea kuwanyakua wale walio wake, uwe miongoni mwa wale walio watakaonyakuliwa, ndiposa uende kuishi naye milele na milele katika makao ambayo anatuandalia sisi sote. Kwa kutukumbusha tu ni kwamba sisi sote tuna njia mbili ama aina mbili ya uamuzi ambao tunaweza fanya. Ya kwanza ni kumwamini Yesu, na uamuzi wa pili ni kutokumwamini yeye. Lakini ningependa kukusihi ya kwamba umwamini Yesu ambaye yeye ni uzima wa milele. Kwa kutukumbusha pia swali kuu ambalo tulikuwa tukiliangazia ni kwamba Yesu ndiye mwanakondoo wa Mungu aliyetolewa kwetu, yatupasa mimi nawe tuweze kumwamini. Tuweze kuomba. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya kutuonyesha ukweli katika neno lako. Tunaomba ya kwamba sisi sote tuweze kuzingatia ukweli huu kila siku ya maisha yetu. Tusaidie zaidi tuweze kukuamini katika kila hali na katika kila kitu ambacho tutakitenda. Tunakushukuru zaidi. Endelea kutuonyesha njia ambayo Mwenyezi ungependa tuitembee. Tunakushukuru katika kila hali. Ni kwa Yesu tumeomba na kuamini.